Hamjambo Wakenya wote kwa ujumla. Kwa majina yangu najulikana kama Sifuna. Nataka niwaambie hivi Wakenya wote kwa ujumla, hii maneno yenye imekuja Kenya hate speech. Nataka tuanze na our president mwenyewe. Nataka tuanze na our president. Sababu gani? Kuanzia mwaka wa kwanza niliishi nikisema president, toka juu ya gari, enda kwa ofisi, tukupate kwa ofisi. Hii kitu haikusikika. Sasa naona pale watu wanajiita sijui ni NCC ama ni CIC, mnatuambia ati mutashika watu na si by force, itakuwa ni lazima. Yes, hatujakataa. Mwanze na president atoke juu ya gari. Kusema watu wenye hawana kazi, hawana ni ajenda, hawana nini, hiyo sio kazi yake. Akuwa kwa ofisi, ule mtu hakumpigia kura, ule mtu alimpigia kura amserve, sababu yeye wakati alikula kiapo, hiyo ndio alituachia pale Kasarani. Lakini wakati anarudi nyuma, na mnakumbuka vizuri, yeye ndiye alianza hii kitu kwa kusema alipewa sword, na hiyo sword haikuwa panga ya kuchonga viazi, ilikuwa ni panga ya kufanya nini? Kuslash. Akakuja akaongezewa mambo ni matatu, mambo ni matatu, ambapo Wakenya walichukulia kwa utofauti, mpaka ingine ikawa sasa Wakenya wamalizie ni, ya tatu ni ahera. Nataka muanzie hapo kwa president, mkishuka chini mpaka mtufikie sisi hapa chini. Na ningependa kujulisha hivi, wakati mmewekwa pale, saa hii naona mkiongea mkishika makoti vizuri, sasa makoti zimejaa pesa, lakini mmesahau kule nje, hapa chini kuna watu wanalala njaa, hawezi kosa kuongea. Na wacha niwaambie, sisi tunaongea kwa media hii, sometimes tunatoanga zile hasira zetu zenye tunaona mnatufanyia, na tukirudi kwa nyumba tayari tushajitibu sisi wenyewe. Hiyo kuongea, kujiexpress wewe mwenyewe, umetoa ile kitu, yani ungejifanyia kitu mbaya sana, stress yenye ungekalia kwa nyumba, nyumba haijalipwa, chakula hakiko kwa nyumba. Tukiongea hivyo tunaonanga tumejitibu kimawazo, kiakili, tuko sawa. Nataka niwaambie hivi, wacheni kuangalia pesa. Ejakon, wacha kuangalia pesa. Ejakon, nataka nikwambie, isiwe wewe ni mmoja utapigiwa sherehe na vijana wakati mambo imefanyikana, useme watu wanakashifu serikali ya Ruto. Yes, Ruto ni kiongozi. Wakati yeye alishinda, wenye hatukumpatia kura tulisema wengi wape, na tukakubali yeye ni kiongozi wetu, na tukasema wakati alisema bottom up, kampeni zake zote ilikuwa bottom up. Tulikubaliana na yeye kwa sababu wakati sisi tulikuwa tumetongoza Raila na hatukuingiza box, na wenye walimtongoza yeye waliingiza kwa box. Tulikubali yeye ni president wa Kenya. Ilikuwaje yeye president wa Kenya mmoja hivi, yeye kuongoza na deputy president watatu? Huyu ni Rigathi, huyu ni Kindiki, saa hii amerusha wapi? Kwetu Western of Kenya. Nataka nikwambie Oparanya, Oparanya, kuna wazazi wamesomesha watoto wao na pesa zao kutoka kwa mifuko, kutoka wakiuza mashamba, wanauza mang'ombe. Nyinyi mnapewa uongozi. Nataka niwaambie Oparanya, hii uongozi, hii retirement yenyu itakana mkigonga miaka 60, tafadhali enda kando, wale watoto wenye wamegraduate wasonge pale. Ni nini mnatafutia hapo mbele yenye hawa vijana wenye wana graduate every year and then hawawezi pata? Nataka nikwambie wewe ndio umetumikiwa na jamii ya Lake kuchukua ODM kurudisha Western. Nataka nikwambie Western, wacha nikwambie wewe mmoja ulikuwa umeingia box kutuambia hivi, kuuza Ruto kwa ground imekuwa ni ngoma. Sasa umeingizwa box juu ya pesa, hatunaangalia wewe ndio utasimama deputy president. Tumikia akili. Mudavadi alisimama president na 56 days. Hiyo ndio mnatuambia tulikuwa deputy president. Angalia, hii ni term moja.
Hata kama president atatumikia ni term moja, na hiyo term moja jua kwamba haujavotiwa president, wewe ni deputy, unaweza impeachiwa kama Rigathi na akachukua mwingine awe na deputy president wanne. Fikiria wewe ni mtu umesoma, wacha kutusumbua sisi Waluhya. Tangu mimi nitoke shule, Mudavadi alitoka akiwa Daystar University third year, akaingia kwa uongozi wa babake. Mpaka sasa hivi Mudavadi anaishi tu akingojea. Mtoto wetu Mudavadi, si tunakuchukia, si ati tunakuonea. Please, please, aki pave way to the young boys or girls, pave the way. Hebu tuondokee, pengine kuna visirani mko nazo pale mbele, tuko na nuksi pale mbele. Tafadhali na waomba kutoka kwa jamii ya Mulembe, tuwacheni tuwe na amani. Tumetumikiwa vya kutosha, tumetumikiwa vya kutosha. Angalia ndugu zetu wa chini sasa. Sasa hii sisi ndio tulikuwa tunatoa kura zetu mingi, sisi ndio tulikuwa tunavoti hata kuliko wao wenyewe. Angalia saa hii tunakunywa kwa mkono na wewe umenyamaza, umetuambia hati unavumilia, utakula mbivu, utakula mbivu kwa miaka 24 unangojea uongozi. Wacha nikuambie ndugu yetu ama baba yetu Musalia, tunakuheshimu na tunakupenda. Tafadhali kwa ofisi hii kitu haikusikika. Sasa naona pale watu wanajiita sijui ni NCC ama ni CIC, mnatuambia ati mutashika watu na si by force, itakuwa ni lazima. Yes, hatujakata. Mwanze na president atoke juu ya gari kusema watu wenye hawana kazi, hawana ni ajenda, hawana nini, hiyo sio kazi yake. Akuwe kwa ofisi, ule mtu hakumpigia kura, ule mtu alimpigia kura amserve, sababu yeye wakati alikula kiapo, hiyo ndio alituachia pale Kasarani. Lakini wakati anarudi nyuma, na mnakumbuka vizuri, yeye ndiye alianza hii kitu kwa kusema alipewa sword, na hiyo sword haikuwa panga ya kuchonga viazi, ilikuwa ni panga ya kufanya nini? Kuslash. Akakuja akaongezewa mambo ni matatu, mambo ni matatu, ambapo Wakenya walichukulia kwa utofauti, mpaka ingine ikawa sasa Wakenya wamalizie ni, ya tatu ni ahera. Nataka muanzie hapo kwa president, mkishuka chini mpaka mtufikie sisi hapa chini. Na ningependa kujulisha hivi, wakati mmewekwa pale, saa hii naona mkiongea mkishika makoti vizuri, sasa makoti zimejaa pesa, lakini mmesahau kule nje, hapa chini kuna watu wanalala njaa, hawezi kosa kuongea. Na wacha niwaambie, sisi tunaongea kwa media hii, sometimes tunatoanga zile hasira zetu zenye tunaona mnatufanyia, na tukirudi kwa nyumba tayari tushajitibu sisi wenyewe. Hiyo kuongea, kujiexpress wewe mwenyewe, umetoa ile kitu, yani ungejifanyia kitu mbaya sana, stress yenye ungekalia kwa nyumba, nyumba haijalipwa, chakula hakiko kwa nyumba. Tukiongea hivyo tunaonanga tumejitibu kimawazo, kiakili, tuko sawa. Nataka niwaambie hivi, wacheni kuangalia pesa. Ejakon, wacha kuangalia pesa. Ejakon, nataka nikwambie, isiwe wewe ni mmoja utapigiwa sherehe na vijana wakati mambo imefanyikana, useme watu wanakashifu serikali ya Ruto. Yes, Ruto ni kiongozi. Wakati yeye alishinda, wenye hatukumpatia kura tulisema wengi wape, na tukakubali yeye ni kiongozi wetu, na tukasema wakati alisema bottom up, kampeni zake zote ilikuwa bottom up. Tulikubaliana na yeye kwa sababu wakati sisi tulikuwa tumetongoza Raila na hatukuingiza box, na wenye walimtongoza yeye waliingiza kwa box. Tulikubali yeye ni president wa Kenya. Ilikuwaje yeye president wa Kenya mmoja hivi, yeye kuongoza na deputy president watatu? Huyu ni Rigathi, huyu ni Kindiki, saa hii amerusha wapi? Kwetu Western of Kenya. Nataka nikwambie Oparanya, Oparanya, kuna wazazi wamesomesha watoto wao na pesa zao kutoka kwa mifuko, kutoka wakiuza mashamba, wanauza mang'ombe. Nyinyi mnapewa uongozi. Nataka niwaambie Oparanya, hii uongozi, hii retirement yenyu itakana mkigonga miaka 60, tafadhali enda kando, wale watoto wenye wamegraduate wasonge pale. Ni nini Mnatafutia hapo mbele yenye hawa vijana wenye wana graduate every year and then hawawezi pata. Nataka nikwambie wewe ndio umetumikiwa na jamii ya Lake kuchukua ODM kurudisha Western. Nataka nikwambie Western, wacha nikwambie wewe mmoja ulikuwa umeingia box kutuambia hivi kuuza Ruto kwa ground imekuwa ni ngoma. Sasa umeingizwa box juu ya pesa, hatunaangalia wewe ndio utasimama deputy president. Tumikia akili. Mudavadi alisimama president na 56 days. Hiyo ndio mnatuambia tulikuwa deputy president. Angalia, hii ni term moja. Hata kama president atatumikia ni term moja, na hiyo term moja, jua kwamba haujavotiwa president, wewe ni deputy, unaweza impeachiwa kama Rigathi na akachukua mwingine awe na deputy president wanne. Fikiria wewe ni mtu umesoma, wacha kutusumbua sisi Waluhya. Tangu mimi nitoke shule, Mudavadi alitoka akiwa Daystar University third year, akaingia kwa uongozi wa babake. Mpaka sasa hivi Mudavadi anaishi tu akingojea. Mtoto wetu Mudavadi, si tunakuchukia, si ati tunakuonea. Please, please, aki pave way to the young boys or girls, pave the way. Hebu tuondokee, pengine kuna visirani mko nazo pale mbele, tuko na nuksi pale mbele. Tafadhali nawaomba kutoka kwa jamii ya Mulembe, tuwacheni tuwe na amani. Tumetumikiwa vya kutosha, tumetumikiwa vya kutosha. Angalia ndugu zetu wa chini sasa. Saa hii sisi ndio tulikuwa tunatoa kura zetu mingi, sisi ndio tulikuwa tunavoti hata kuliko wao wenyewe. Angalia saa hii tunakunywa kwa mkono na wewe umenyamaza, umetuambia hati unavumilia, utakula mbivu, utakula mbivu kwa miaka 24 unangojea uongozi. Wacha nikuambie ndugu yetu ama baba yetu Musalia, tunakuheshimu na tunakupenda. Tafadhali kaa na wazee, kaa na wazee, jua jamii bado inakuhitaji na tunahitaji advice kutoka kwako kukuja kwa vijana. Tokeni mbele. Asanteni, Mungu abariki.
Leta, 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 mwaga, mwaga hapa.
Hakuna shika hiyo.